Ujambo na karibu. Natumai ubuheri wa afya na kama hujaweza kusubscribe, naomba usubscribe tuweze kuendelea. Listen what Junet tells Orengo.
Kiongozi wake huko bunge, na mimi najua na nilifurahi sana wakati mmerudisha yeye, kwa sababu kufundisha mtu mgeni vile bunge inafanya kazi sio kazi rahisi, lakini mtu ambaye ana uzoefu, mtu ambaye anaelewa, ni rahisi sana afanye kazi katika bunge. Mimi nimesema asanteni sana, kwa sababu hapa kwanza ni pali pa ODM. Ya pili pia mmechagua mtu ambaye anaelewa nini kazi, si namna hiyo? Jambo la pili, mimi nataka kusema ya kwamba chama chetu cha ODM, chama chetu cha tuseme ODM, ODM, mmechoka? Tuseme ODM, ODM. Nikisema ODM unasema tuko tayari. ODM, ODM, ODM. Jambo la pili, hapa ODM tunaongozwa na gavana wetu, Gavana Gideon Maitha. Tulikuwa naye pia bunge, ameniwacha bunge, yeye akakuwa gavana, hakuniambia tuende pamoja, mimi pia nijaribu gavana pale. Sasa hii ndio mimi nafuata yeye nikuwe gavana tena. Sasa nafikiria niwache rais ama niende gavana moja yao. Lakini huyu Mung'aro ni mtu ambaye amesimamia chama yetu kwa njia ya uhaki na uadilifu. Sisi tunasikiza yeye kabisa, na vile anatuambia ndio tunafata, akiwa kiongozi yetu wa chama na akiwa gavana wa hapa Kilifi County. Na wangapi wanasema Mung'aro wanarudi two term? Nione kwa mkono. Wangapi wanasema hapa? Mimi naombea yeye kwa sababu nimetembea tangu juzi hapa Kilifi, sijaona kama ako na upinzani. Sijui watu wanampenda hivi, sijui kwa nini. Mung'aro, hiyo siri lazima utuambie bwana, sisi pia tutumie. Kuna kitu eh? Kuna mpangilio. Sasa Mung'aro ndio mtu yetu hapa Kilifi ambaye tunamsikiza, ambaye ni kiongozi wetu. Jambo la tatu, chama chetu ni chama cha ODM na sio chama ya ukabila ama chama ya pali ndogo ndogo ama chama ya ubinafsi. Hii ni chama ya kitaifa. Chama ya gavana ya hapa Kilifi ni ODM, gavana ya Mombasa, gavana ya Garissa, Wajir, Busia yuko hapa, Migori, Kisumu, Kakamega, Tana River, Kenya nzima, gavana ya hapa Kenya wengi yao ni chama cha ODM. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba hii chama ni chama cha kitaifa, chama ambaye tumewachiwa na Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo sasa chama chetu inastahili heshima. Chama inastahili nini? Tuheshimu chama, tusije tukachezea chama kwa njia ambayo haifai. Mimi nataka kuambia nyinyi, sisi kama chama tumeona upinzani na tumeona pia serikali. Kiongozi wetu aliyetuacha wakati nyingine alikuwa prime minister. Prime minister inaitwa nini kwa Kiswahili? Waziri mkuu. Prime minister, waziri mkuu. Na sasa hivi alituacha katika serikali ambayo inaitwa broad based, serikali ya muungano, serikali ya mapana na marefu ambayo inaitwa broad based, ambayo inaongozwa na President William Ruto. Ukitaka kujua ya kwamba sisi tuko na mpango, wakati hii uchaguzi ya Magarini ilikuja, wakati hii uchaguzi ya Magarini ilikuwa inafanyika, kulikuwa na uchaguzi tatu katika nchi ya Kenya ya kuchagua mbunge. Kulikuwa ya hapa, kulikuwa nyingine huko Nyanza pale inaitwa Kasipul, na kuna nyingine no, zilikuwa sita, na kulikuwa nyingine huko Kakamega pale inaitwa Malava, kulikuwa na Mbeere North, kulikuwa na Banisa na kulikuwa na nyingine huko Ugunja. Tulikaa chini na chama ya UDA tukaambia hawa, chama ya ODM ina nguvu na inatawala Magarini, Kasipul na Ugunja. Nyinyi pia mlete mchaguliwe huko Malava, Banisa na Mbeere North. Na zote sita tukashinda vile tulipanga.
Sasa kama tumepanga ya by elections tukashinda, itakuwaje tutakosa kushinda uchaguzi kuu? Mmeona hiyo mpangilio? Kama tulinyoa hawa kwa hii uchaguzi ndogo na tukashinda sita zote, nani atatushinda 2027? Kuna watu wengine hapa Kenya, nataka kuambia nyinyi nikiwa Ngarashi hapa, akili yao imewekwa, their brains have been conditioned, akili yao imetengenezwa wakijua ya kwamba chama ya ODM lazima ikae kwa upinzani. So hawa hawataki chama ingine ikuwe upinzani, wanataka tu ODM ndio ikuwe upinzani. Hata vyama ndogo ndogo zimeanzwa juzi kama DCP, sijui DAP, vyama vya kijiji, wanataka wakuwe kwa serikali, na chama kubwa, chama ya kitaifa wanataka ikuwe kwa upinzani. Mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Sisi tumerefuka. Chama ya ODM haitawahi kuwa tena chama ambaye itakuwa katika nchi yetu kwa upinzani. Itakuwa chama tawala. Itakuwa chama ambaye inatengeneza serikali. Na vyama vinatengenezwa ili waingie kwa serikali, wasaidie nani? Wananchi. Si namna hiyo? So kuna wengine, there are people in this country who want to take pride in being in the opposition. Wacha niseme Kiingereza, kuna wengine huko Nairobi hawajui Kiswahili. There are people who take pride in being in the opposition because of self-esteem. Anataka aonekane amepiga kifua. Miaka 35, mimi nilikuwa katika vuguvugu, mimi ndio nimeleta katiba mpya, mimi ndio nimeleta sijui nini. Umefanya yote, wapi serikali? Wapi serikali? Hiyo ni kweli ama uongo? Miaka nenda miaka rudi, wewe unataka tu ukue, unataka uweke watu yako kwa upinzani, kwa maandamano, kwa barabara. Wewe hiyo yote ulikuwa unafanya ili upate serikali. Si utuletee serikali basi, kama wewe ni bingwa. Kama wewe ni bingwa, Nyerere alisema kama wewe ni bingwa tuambie ya kesho. Kama wewe ni bingwa, si utuletee serikali. Njia ya maandamano, njia ya maafa, njia ya kuharibu vitu yetu, njia ya kuangamiza watu yetu na kuhangaisha hawa hapa duniani, hatutakubali. Kama wewe unaona unataka kuwa upinzani, weka kando. Sisi tunataka tukae chini na chama cha UDA kwanza. Baada ya hiyo ndio tuongee na vyama vingine. Na tunataka kuongea juu ya UDA kuhusu mambo ya nchi. Tunataka kuongea na hawa mambo ya devolution. Tunataka kuongea hawa mambo ya haki ya wananchi. Tunataka kuongea na hawa mambo ya kuleta pesa kwa mfuko ya wananchi. Tunataka kuongea na hawa juu ya kuleta ubora katika maisha ya wananchi. Baada ya hiyo ndio tutatengeneza serikali. Kuna values ambaye ODM inaamini. We must make devolution work. Wapate pesa zaidi ili pesa itoke huko juu ikuje mashinani. Hiyo ndio ODM watazungumza naye na chama ya President Ruto ambayo inaitwa UDA. Hatuendi pale kugawana viti peke yake. Tunaenda kuhakikisha ya kwamba maslahi ya wananchi imewekwa kipaumbele. Lazima tukae kama vyama viwili tuulizane tutaboresha maisha ya wananchi ya Wakenya namna gani. Ndio baada ya hiyo ndio tutatengeneza serikali. Ya mwisho nataka kusema hivi. Kuna wengine wanasema ati hawezi kubali serikali hii ifike term ya pili ama ya term ya tatu. Mimi sijasema ikuwe one term, ikuwe two term, lakini nataka kueleza hawa wenzangu katika ODM, hata ukipiga hii serikali, watu ya ODM wako ndani ya serikali. Waziri wa fedha ni mtu ya ODM. Waziri wa madini ni mtu ya ODM. Waziri wa Cooperative Society ni mtu ya ODM. Waziri sijui ya gani ingine? Ya matawi. Waziri ya kawi ni mtu ya ODM. Waziri ya sijui East African Community, Mama Askul, ni mtu ya ODM. Sijui sasa utajipaka rangi gani useme ya kwamba, oh, wale ni watu nyeusi na mimi ni mtu nyeupe. Tafadhali tuongee kama watu wazima. Tukae chini na UDA kama ODM, tuongee na hawa, tuulize hawa tutaboresha maisha ya wananchi namna gani, na tuunde serikali ya 2027 na tukiwa pamoja, ili kila mwananchi ya ODM apate haki yake, apate haki ya mashamba yake, apate maji safi, apate elimu bure. Hiyo ndio maisha ambayo tunataka kubadilisha, sio mambo ya kujipiga kifua na kusema lazima tukue kwa opposition. Opposition sio chakula ya mtu bana. Asanteni sana kwa hayo machache na mengi. Nataka sasa kualika gavana sasa ya Busia, anaitwa Mheshimiwa Paul Otuoma. Huyu ni gavana ya Busia.